Hakuna vilio, hakuna maumivu, hakuna maombolezo, ni furaha tele. Yesu ndiye mwenyeji wetu, akitukaribisha pale, akisema ya kale yamekwisha pita, tazama nayafanya kuwa mapya.
Halo, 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 halo. Bwana Yesu asifiwe. Hii kwaya ya kanisa gani? Wapi? Dutumi. Ndio wanabeba jina la mtaa eh? Hongereni, Bwana wabariki sana. Haleluya. Anasema tazama nayafanya yote kuwa mapya. Hilo ndio tumaini letu. Tukitembea tukimtumaini nani? Yesu. Somo linasema, je, umekata tiketi? Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakuja tena mbele zako jioni hii ili utukatie tiketi ya mbinguni kwa jina la Yesu Mwokozi, amena. Je, umekata tiketi? Na katika hii Biblia hii iliyoota mabawa tayari kupaa, haleluya. Swali, je, umekata tiketi? Bwana asifiwe sana. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu ndiye tiketi. Yesu ndiye tiketi ya kwenda wapi? Leo tunaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume. Ilipaswa kuitwa Matendo ya Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu mitume ndio mabalozi wake, basi imeitwa Matendo ya Mitume. Kitabu hiki kina mafungu mengi ambayo unaweza kusema inaweza kuwa fungu kuu. Fungu mojawapo ni Matendo sura ya 3 mstari ule wa 19 hadi 21. Matendo, leo hamna msomaji katika hii kwaya iliyoimba, hakuna msomaji mwenye sauti nzuri nyororo iliyonyooka itakayoendana na sauti yangu iliyopigwa kiwi. Uje, haleluya. Matendo sura ya 3 mstari wa 19 hadi 21. Soma kwa sauti nzuri safi.
Matendo 3
Sura ya 19 hadi 21.
Anasema, tubuni basi mrejee,
Tubuni basi mrejee.
mrejee, Ili dhambi zenu zifutwe,
Ili dhambi zenu zifanye nini?
Zifutwe,
Zifutwe.
Zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana.
Zipate kuja nyakati za kufanya nini?
Kuburudishwa
Kwa kuwapo kwake nani?
Bwana.
Bwana. Ehe.
20.
Ehe.
Apate kumtuma Kristo Yesu
Apate kumtuma nani?
Kristo Yesu.
Ehe.
Mliyewekewa tangu zamani.
Ndio. 21.
Ambaye ilimpasa kupokewa mbinguni hata zije zamani za kufanywa upya vitu vyote.
Ambaye ilipasa kupokewa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Ehe. Hata zije zamani za kufanya upya vitu Vyote.
vyote.
Ehe.
Zilizonenwa na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa ulimwengu.
Zilizonenwa na nani?
Na manabii.
Na Mungu kwa kinywa cha manabii wake watakatifu tokea mwanzo wa nini? Wa ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hilo linaweza likawa fungu kuu la Matendo. Lakini hapa Yesu amerudi mara ngapi? Yesu amerudi mara ngapi? Kama umesoma vizuri Matendo sura ya 3 fungu la 19 hadi 21, Yesu amekuja mara ngapi? Haleluya. Chekecha kichwa. Anasema kwanza, tubuni basi mrejee, dhambi zenu zifanye nini?
Pate
Zifutwe. Alafu zipate kuja nyakati za kufanya nini?
kuburudishwa.
Za kuburudishwa. Ni nani anayeleta maburudiko? Kwa kuwako kwake nani?
Bwana.
Bwana. Hiyo ndio mada kuu ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni maandalizi kwa ajili ya ujio wa Yesu katika awamu hizi mbili. Maana anasema tubuni mrejee. Tubuni mrejee, dhambi zenu zifanye nini? Zifutwe, zije nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake nani?
Bwana.
Bwana. Alafu ndio hapo anasema apate kumtuma nani? Kristo Yesu. Si ndio Bwana mwenyewe huyo mliyewekewa tangu zamani, ambaye ilipasa kumpokewa wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, hata zije zamani za kufanywa nini? Upya vitu vyote zilizonenwa na nani?
Yote.
Na Mungu. Zama za kufanya upya vitu vyote. Kwa hiyo Yesu anakuja mara ya kwanza kwa njia ya Roho Mtakatifu. Unapotubu dhambi na kurejea, dhambi zako zinapofutwa, Roho Mtakatifu anatuburudisha kwa kuwapo katika maisha. Haleluya. Alafu awamu ya pili, maana nitatembea nikimtumaini Yesu, nitatembea naye kwanza, sitamwacha Bwana wangu. Haleluya. Na yeye amesema sitawaacha nini? Yatima. Haleluya. Kule kupaa kwa Yesu kwenda mbinguni ndio ametupatia tiketi ya Roho wake Mtakatifu aje akae nasi na kutuandaa kwa ajili ya zama za kufanyika upya vitu vyote. Aliyepokewa mbinguni anatuma wingu la kwanza la ujio wa Roho Mtakatifu, ndipo anakuja na wingu la pili la mavuno, anakuja mara ya pili kwa ajili ya kufanya vitu upya vitu vyote. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Matendo kinajibu maswali makuu mawili. Swali la kwanza linapatikana katika Matendo sura ya 16 fungu la 30 na kuendelea. Matendo sura ya 16 fungu la 30 na kuendelea hadi 34. Soma binti.
Anasema fungu la 30, kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?
Akasemaje?
30.
Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Hilo ndio swali la muhimu kuliko maswali yote. Swali la ajabu liliulizwa kule Galilaya, ng'ambo ya Yordani. Mwalimu mwema aliulizwa na yule mtu mkubwa, nifanye nini he Bwana wangu ili na mimi nipate kuokoka? Nifanye nini e Bwana wangu ili nami niokoke? Haleluya!
Amina.
Swali kubwa linalojibiwa katika Matendo ni yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? 31 akamjibuje?
Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu, Bwana Yesu, nawe utaokoka pamoja na nyumba yako.
Akamwambiaje? Mwamini nani? Ehe. Nawe utaokoka pamoja na nyumba. Ehe. 32.
Wakamwambia, neno la Bwana, neno la Bwana, yeye na watu wote waliomo nyumbani mwake.
Wakamwambia nini? Ehe. Yeye na watu wote waliomo nyumbani. Ehe.
33 Akawakaribisha saa ile ile ya usiku,
Matokeo ya kupokea neno la Mungu ni kubadilika tabia, kurejea. Tubuni mrejee, kurejea, kubadilika tabia. Akawakaribisha. Huyu ndiye alikuwa anawatandika viboko. Paulo na Sila anawatandika viboko, anawasweka gerezani. Sasa anawakaribisha saa ile ile usiku.
akawaosha mapigo yao,
Aliyowatandika sasa anawaosha nini? Mapigo yao.
Kisha akabatizwa
Kisha akafanya nini? Ndio.
yeye na watu wake wote wakati huo huo.
Akabatizwa yeye na watu wake walio pamoja naye wakati huo huo.
34 Akawaleta juu nyumbani kwake,
Akawaleta juu nyumbani kwake.
akawaandalia chakula.
Akawaandalia nini? Alikuwa hata hajawaandalia chakula, amewaweka gerezani bila kuwapa chakula. Mateso gani hayo?
Akafurahi sana
Kwa nini amefurahi sana? Akafurahi sana.
sana yeye na nyumba yake yote, maana amekwisha kumwamini Mungu.
Akafurahi sana yeye na nyumba yake, kwa maana amekwisha kumwamini nani? Hii furaha, nini chanzo cha furaha ya hii familia ya huyu askari? Chanzo cha furaha ni uwepo wake Bwana. Ndio maana pale anasema zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwapo kwake nani? Ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha ya hao watu kumeleta furaha. Haleluya! Lakini hii furaha ni mbingu ndogo, inatangulia ile furaha kuu ya kurudi kwa Bwana mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Wangapi wananipata pata? Bwana asifiwe. Sema, sema mchungaji tunakuombea. Mchungaji tunakuombea. Na mimi nawaombea, Bwana awafurahishe. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa swali la pili ambalo swali la ngapi? La pili ambalo linafanya kitabu cha Matendo kieleweke. Na kwa nini kitabu cha Matendo kipo? Ni linapatikana katika Matendo sura ya kwanza mstari ule wa 6 mpaka wa 8 ndio unapata na jibu lake. Matendo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8 kwanza. Twende kwanza hapo. Twende.
Anasema fungu la 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Fungu la 6. Bwana, je, ni wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Fungu la 7 akawaambiaje?
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira.
Si kazi yenu kujua nini?
Nyakati wala majira.
Si kazi yenu kujua nini?
Nyakati wala majira.
Si kazi yenu kujua nini?
Nyakati wala majira.
Nyakati wala nini?
Majira.
Hebu sikiliza, endelea.
Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
Mtu anayejaribu kutangaza tarehe na siku na saa anajaribu kunyang'anya mamlaka ya nani?
Mungu.
Jamani,
Mungu.
anajaribu kunyang'anya mamlaka ya nani?
Mungu.
Mnakumbuka kuna vitu vingine, kwa mfano nafuatilia sana vita vya Ukraine na Urusi. Kuna kipindi msemaji ni Maria Zakharova. Wakifanya Warusi kitu, Maria Zakharova anasema. Kuna kipindi anasema yule waziri wa mambo ya nje, yule jamaa mwenye sura mbaya mbaya, Shoigu si nani? Kuna kipindi wakifanya tukio moja kubwa la kuonya, kama walivyotuma lile bomu la Oreshnik ambalo ni bomu ambalo halikufahamika, wameona tu ikishuka kama radi. Pul, pul, pul. Sasa nani hii waziri wa mambo ya nje kaambia usiseme, Maria Zakharova usiseme, anayesema ni Putin mwenyewe, Vladimir Putin, mharibifu mwenyewe mkuu, ndio anayesema. Akasema hilo ni bomu letu jipya tumelitengeneza, linaitwa Oreshnik, bomu la masafa ya kati, lakini ni tumelitengeneza, ni onyo ili msiendelee kuiwezesha Ukraine. Si mnaona sasa eh? Inabidi aseme mkuu wa nchi kutambulisha kile kinachoendelea. Sasa ujio wa Yesu mara ya pili, hilo ni bomu. Mabomu ya wanadamu yanaua, ila mabomu ya Mungu yanaleta uhai. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hilo ni zito mno, alipo katika mamlaka ya nani?
Wanafunzi wanataka wajue ni lini na saa. Akasema hapo mnakosea, ninyi mnatakiwa mtafute hili kipaumbele ni hiki kwa sasa. Yaani kitu cha kwanza ni kuhakikisha umefanya booking. Hata Elia wakati anapaa mbinguni alimwambia mtumishi wake Elisha, usiponiona hautapata. Elisha anasema baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Na yeye alimng'ang'ania, hakumwacha, niruhusu niende Betheli. Wakaenda mpaka Betheli. Haleluya. Si nilikwambia wale watu saa nyingine wanasafiri kwa nguvu za ziada. Haleluya. Magurudumu na magari ya moto na farasi wa moto. Haleluya. Ninaenda Jordani mpaka Yordani. Haleluya. Ninaenda. Kumbe alikuwa anaaga, anaenda shule za manabii, na Roho Mtakatifu yupo juu ya wana wa manabii. Yaani kile ambacho wana manabii wanajua na Elia anajua na Elisha anajua, kwa sababu ni roho huyu mmoja. Na wale manabii wanamwambia Elisha, unajua bwana wako ataondolewa leo kutoka kwako. Nyamazeni, najua. Na Elia anamwambia mwenzake, niache mimi ninaenda Betheli. Akasema, kama roho yako ishivyo, kama Bwana aishivyo na roho yako ishivyo, sitafanya nini? Sitakuacha. Akamng'ang'ania mpaka wanavuka Yordani. Akachukua lile vazi la kinabii akapiga piga maji ya Yordani. Maji ya Yordani yakasimama, yakawa mlima huku, wakavuka. Walipofika akasema, Elia akasema, sasa huyu jamaa ananing'ang'ania, anataka nini? Akasema, omba kile unachotaka kabla sijatwaliwa kwako. Omba kile cha mwisho unachotaka. Akasema, nataka usiniache hivi hivi nikiwa mkavu. Naomba nijazwe Roho Mtakatifu mara ngapi? Mara mbili. Roho aliyekukaa, yule aliyekuwezesha kufanya makubwa yote, nijazwe mimi mara ngapi? Akasema, umeomba jambo gumu, lakini kama utaniangalia vizuri ninavyoondoka, jinsi ninavyoondoka, utapewa. Bwana asifiwe sana. Ndio gari la moto likaja na farasi wa nini? Wa moto. Lilipokuja lile gari na gurudumu za moto, Elisha akasema, baba yangu, baba yangu, gari la Israeli na wapanda farasi wake. Likamnyanyua lile gurudumu likaelekea mbinguni. Alipolia lile vazi likashuka na akalidaka. Na akachukua lile vazi akapiga maji ya Yordani. Yuko wapi Mungu wa Elia? Piga maji, piga maji. Maji yakagawanyika. Wana wa manabii wanasema roho ya Elia iko juu ya nani? Juu ya Elisha. Bwana asifiwe sana. Roho wa Elia yuko juu ya nani? Cha muhimu ni kumtafuta Roho Mtakatifu, ndugu zangu. Watu wengi wanasema nitakwenda nikimtumaini Yesu. Wanangoja Yesu arudi mara ngapi? Hawajui cha muhimu ni kupata tiketi ya kumwona Yesu. Hilo ndio la msingi. Halafu sasa akili zao zilivyokuwa mbovu, wanadhania kwamba sasa Yesu ameshafufuka, tunaenda kutoa Warumi pale Yerusalemu ili akae kwenye kiti cha muda cha ufalme wa duniani. Alafu sisi tuko wahazini, tunashika mihela. Tunaishi maisha ya fahari, tunaishi 5 star hotel, padiem za kutosha, na wale Marumi tunayaondoa. Kwanza jeshi, Yesu anafanya muujiza mmoja tu, wanajeshi wanashika mkate, wenzao wanaenda kutafuta mkate, sisi majeshi yanashika mkate, tunapigana vita, tunayaondoa Marumi yote ili kurejesha ufalme wa Masihi duniani. Kwa hiyo kina Petro alikuwa anaona hii ni fursa. Yesu akawaambia, itakuwa muelewe. Bwana asifiwe sana. Itakuwa mfanye nini? Muelewe. Hebu endelea fungu lile linalofuata. Anasema kwamba si kazi yenu kujua nyakati wala nini wala majira. Baba aliyeweka katika mamlaka yake mwenyewe. Hayo ni mamlaka ya nani? Ya Baba wa mbinguni. Haleluya. Tuendelee.
Fungu la 8.
Fungu la 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Ehe.
Nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu.
Mtakuwa nini?
Mashahidi wangu Yerusalemu.
Katika wapi? Ehe.
Na katika Uyahudi wote.
Na katika Uyahudi wote.
Na Samaria.
Na Samaria.
Na hata mwisho wa nchi.
Na hata mwisho wa nchi. Hiyo ndio katika Mathayo anasema hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Tena katika Katika Mathayo hiyo yanasema habari njema ya ufalme itahubiriwa kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapokuja. Bwana asifiwe sana. Hili pia ni fungu kuu la Matendo ya Mitume. Hili ni fungu kuu la nani? La Matendo ya Mitume. Maana sura ya kwanza hadi sura ya 5 inaongelea habari ya Injili Yerusalemu, na ilianzishwa kwa mkutano mkuu wa Pentekosti. Bwana asifiwe sana. Walipomtafuta Roho Mtakatifu kwa nguvu, wakaomba, lile kutano likaja. Siku ya Pentekosti Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu, wakahubiri Yerusalemu. Na Uyahudi wamekutana tena kutano lingine la mashemasi, wakaomba kwa nguvu, Mungu akafanya muujiza. Wale mashemasi 7 wakahubiri Injili ikaenea Uyahudi mpaka Samaria. Kutano lingine likakutana, Matendo sura ya 13, wakakutana wakaomba, Roho Mtakatifu akasema mniteulie hawa watu wawili, Paulo na Barnabas. Na baadaye wakagawanyika, wakaona Paulo na Sila, Barnabas na Marko. Haleluya. Injili zikaongezeka, wakaenda wakapeleka injili Uyunani wote, maana sharti injili iende kwa Wayahudi na kwa Wayunani pia. Bwana asifiwe sana. Walipotoka hapo wakaenda wakaweka mkutano mkubwa wa Efeso. Pale ndo wakatuma wazee na manabii, Roho Mtakatifu akawaongoza tena, ndio wakaingia ngwe ya mwisho ya kupeleka injili mpaka mwisho wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Mwisho wa ulimwengu Rumi. Kwa hiyo matendo ni kuhama kwa injili taratibu kutoka Yerusalemu mpaka Rumi, na hiyo injili inahama na jeshi la Ukristo linahama mpaka makao makuu ya ulimwengu, na kutoka makao makuu ya ulimwengu injili inaenda mpaka mwisho wa dunia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Anasema hizi ni kitabu cha Matendo ya Mitume, ni utume wa injili ambayo ni ukuaji wa kanisa kiubatizo na kibiolojia na kijiografia. Inaanza wafuasi wa njia ya wokovu. Yesu anaitwa njia, anasema mimi ndimi njia na kweli na nini na uzima. Na katika matendo ya Kristo wanaanza kuitwa wafuasi wa njia, wafuasi wa ile njia. Bwana asifiwe sana. Kuna hatua kuu nne za wokovu kwa mtu binafsi na ujio wa Roho Mtakatifu kutawala maisha, na hatua nne za ujio wa Roho Mtakatifu na injili kwenda kwa mataifa yote. Kwa hiyo Matendo ya Mitume unaweza ukagawanya katika hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza ni ufalme wa Mungu maishani. Ufalme wa Mungu maishani ndio swali la kwanza tuliosoma, nifanye nini ili nipate kuokoka? Jibu ni kwamba kwa kumwamini Yesu Kristo unapokea uzoefu wa wokovu wako wewe mtu binafsi na familia yako, hata mkapata ujazo wa Roho Mtakatifu moyoni na kuleta furaha akitawala maisha ya sasa. Ufalme wa Mungu maishani. Swali la pili linajibu ufalme wa Mungu utakuja lini duniani? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua kuu nne zimebainishwa za ufalme wa Mungu maishani. Hatua ya kwanza, utubu na kuungama dhambi ili kupokea msamaha wa dhambi kwa kukiri imani yako katika kafara ya Kristo msalabani. Bwana asifiwe sana. Soma Matendo 2 fungu la 38.
Anasema 38, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Anasemaje? Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 2 fungu la 38 linaongelea habari hiyo hiyo ya toba. Anasema 38 sura ya pili, nadhani umekosea. Sura ya pili fungu la 38.
Anasema
Wale watu wanauliza tutendeje ndugu zetu? Walipohubiriwa habari za Yesu wakauliza tutendeje ndugu zetu? Jibu linasemaje?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe
Akawaambiaje? Tubuni mkabatizwe.
kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
Kila mmoja kwa jina lake nani?
Yesu Kristo, ondoleo la dhambi zenu,
Mpate nini? Ondoleo la dhambi. Nanyi
kipawa cha Roho Mtakatifu.
mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni hatua ya kwanza. Hapa kuna mambo mengi. Anasema tubu dhambi ili upokee msamaha.
Alafu hatua ya pili, ubatizwe kwa jina la Bwana ili ukaoshwe dhambi zako na kutakaswa moyo wako na dhamiri yako kwa damu ya Yesu. Haleluya. Alafu hatua ya tatu inasema urejee katika upendo, tabia ya Mungu kitabia, ili kupata ondoleo la dhambi zako maishani na zifutwe mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua kuu ngapi? Ya nne inasema ndipo unampokea Roho Mtakatifu kikamilifu ili upate kufurahi na kuburudishwa kwa uwepo wake Bwana moyoni kama mtawala na mwokozi wa maisha yako. Kile nilichowaambia asubuhi, Isaya alitubu. Isaya alipotubu akapata ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho, ndipo akawa mtumishi wa Mungu, ndipo akawa shahidi. Na Yesu anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Hiyo hali italeta burudiko la ajabu, furaha maishani. Yule askari alisema alifurahi kwa sababu ashamwamini Yesu, kwa sababu ya burudiko la Roho Mtakatifu. Hiyo ndio hatua kuu nne za ufalme wa Mungu maishani. Sasa kuna hatua kuu nne za ufalme wa Mungu duniani. Hatua kuu nne za ufalme wa Mungu duniani. Swali ni hivi, ni lini ufalme wa Kristo utarejea duniani? Wanafunzi wanauliza, je, ni wakati huu ndio utawarejeshea Israeli ufalme? Jibu ni kwamba ni lazima taifa la Wayahudi lipokee injili ya Kristo na wao kuendeleza uzoefu wa wokovu kwa watu wa mataifa mengine, wakianzia kwa Wasamaria hadi kwa mataifa, yaani Wayunani na Warumi. Na injili hiyo itaendelea kuzunguka dunia nzima hadi kuja kwake Kristo mara ya pili. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu aliposema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi Yerusalemu, mtakuwa mashahidi Yudea, Samaria, mpaka mwisho wa nchi. Bwana asifiwe sana. Halafu Yesu akanyanyuliwa na wao wakamtazama Yesu kama vile wanamisi Bwana wao. Na alipopaa kule mbinguni, ndio malaika wangapi wakashuka? Malaika wangapi? Makerubi. Wale walinzi, personal bodyguards of Christ, walinzi wa Kristo wakashuka, wasema, enyi wa Galilaya, mbona macho yenu yametazama? Maana walitekewa, wanaangalia hivi, wanatekewa hivi, ndio wanaenda. Akapokelewa na mawingu, akasema huyu Yesu mliyemwona akienda zake atarudi jinsi hiyo hiyo. Ndio maana anasema apate kumtuma Yesu ambaye ilimpasa kupokelewa mbinguni hadi zama za kufanywa upya vitu vyote. Kwa hiyo kuna maisha mapya, alafu kuna dunia mpya. Dunia mpya ndio zama za kufanya upya vitu vyote. Lakini ufalme wa Mungu unaanza moyoni, ufalme wa Mungu unaanza maishani mwangu, ufalme wa Mungu unaanza maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini burudiko kamili ni Bwana wetu atakaporudi mara ya pili katika zama za kufanya upya vitu vyote. Kwa hiyo mahubiri hayo yalianzia na mitume hekaluni katika Yerusalemu, sura ya kwanza hadi sura ya 5. Tunaona Yesu akitangazwa kama mfalme, simba wa kabila la Yuda, na toba ikaja juu ya watu wengi kwa kulisikia neno. Siku ile watu 3,000 wakabatizwa, baadaye 2,000 wakafika 5,000, baadaye wakaongezeka, kanisa likaongezeka kibiolojia na kiroho kwa uongofu wa Roho. Bwana asifiwe sana. Watu walitubu kwa kusikia neno la Mungu, na injili ikaenea kote Yerusalemu. Na wale watu wasema, sasa mnataka kuleta damu ya huyu mtu juu yetu, mnapakaza fundisho Yerusalemu yote. Mitume wakajibu, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Hatua ya pili ni utumishi wa mashemasi katika ushirika na uinjilisti wa nyumba kwa nyumba katika Yudea na Samaria. Ni Matendo sura ya 6 hadi sura ya 12. Yesu anatangazwa kama mtumishi atesekaye na kufa kwa faida ya wengine. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata yule mwinjilisti alipokwenda kumhubiri yule Mkushi, akasema, unasoma juu ya Isaya unamuelewa? Akasema, hapana, sielewi, nipate mtu wa kunifafanulia. Akasema, huyo mwana kondoo aliyechinjwa ni Yesu Kristo, amekufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu wote. Mateso yakaanza. Mashemasi wa kwanza kuuawa ni Stefano. Mateso ya wafuasi wa Kristo yakaanza. Ni mwanzo wa wafia dini kulitii neno, kwa kulitii neno. Na mwisho aliyekamilisha ingwe hiyo ni Yakobo, ambayo kilele cha utumishi huo, Matendo sura ya 6 hadi sura ya 12.
Yakobo anapouawa na Herode. Injili imeenea Yerusalemu na wapi? Na Samaria. Bwana asifiwe sana. Sasa injili inaenda kwa mataifa. Inaanza kwa Wayunani. Wayunani watu wanaopenda kuwa waalimu, wana filosofi, wana falsafa. Kwa hiyo mbinu inayotumika hapa ni ufundishaji. Mbinu inayotumika ni ufundishaji wa walimu na mihadhara ya kujenga mahusiano kutoka Antiokia kurudi Yerusalemu, mkutano mkuu wa Yerusalemu, wa General Conference ya Yerusalemu, mtaguso mkuu wa Yerusalemu, ukaendelea mpaka kule Atheni. Wanajadili mambo ya imani juu ya Mungu asiyemjua na injili kwa kufundisha. Na inaenda sura ya 13 hadi sura ya 19. Yesu anafundishwa kama baba wa mataifa yote, ni mwana wa Adamu, baba wa mataifa yote aliye mkamilifu kitabia. Na mataifa wakabadilishwa tabia, wakarejesha sanamu zao, wakarejesha vitabu vyao vikachomwa, vifaa vya kuagulia vikachomwa, na injili ikashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Badiliko la nia na tabia kwa wapagani wengi linatokea ili waweze kuishi maisha ya haki na kutembea katika neno. Bwana asifiwe sana. Hatua ya mwisho, na hii ngwe ya mwisho inaitwa ushuhuda wa manabii juu ya siku za mwisho. Mkutano mkuu wa Efeso ulikutana wazee na manabii. Ule mkutano ukawa ndio kianzishi cha hatua. Nimesema hatua ile ya tatu ni wamishionari wanaenda mji kwa mji. Hatua ile ya pili ni wainjilisti wanaenda nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, spidi ya nyumba kwa nyumba. Lakini ile hatua ya tatu ni mission journey, safari za kimishionari. Paulo na Sila mji kwa mji wanaonya kwa machozi na kuhubiri na kuanzisha makanisa, wakasafiri katika Asia Minor yote. Bwana asifiwe sana. Lakini hatua ya mwisho sasa injili inaenda kuhubiriwa Rumi. Bwana asifiwe sana. Lakini inaanzia Yerusalemu. Na ile hatua ya mwisho, shujaa mkuu wa uinjilisti ni Mtume Paulo, lakini anakamatwa kwanza. Anapokamatwa pale Yerusalemu, maana wazee na manabii walishaonyesha kwamba huyu jamaa anaenda Yerusalemu. Akienda Yerusalemu atakamatwa, na atakapokamatwa wale wa mataifa watazani wamemaliza kazi. Na wanafunzi wakaogopa, wasema usiende, usiende Yerusalemu. Paulo akasema mnanivunja moyo, hapa ndio naingia kwenye ngwe yenyewe. Bwana asifiwe sana. Paulo sasa ananena kama nabii. Anapokamatwa Yerusalemu, ukianzia sura ile ya 20 mpaka sura ya 28, tunaona ujumbe mkubwa wa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliyefufuka. Na Paulo akipelekwa kotini, kila akiulizwa anasema ninakamatwa kwa sababu namshuhudia Yesu Kristo aliyefufuka. Matendo sura ya 20, Matendo sura ya 21, Matendo sura ya 22, Matendo sura ya 23, Matendo sura ya 26. Zote zinamtangaza Yesu kama mwana wa Mungu. Na Paulo anasema nimemuona mimi mwenyewe Yesu amefufuka na atarudi, ameweka siku atakayohukumu wazima na wafu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maisha ya Paulo kifungoni, anapohama kutoka Yerusalemu, sasa hatua hii ya mwisho ni staili ya pekee. Paulo anasafiri kama mfalme, anasafiri kwa magari ya farasi ambao wafalme wanasafiri, na askari wengine wanakimbia nchi kavu, wanakimbia na mikuki na silaha kutoka Yerusalemu mpaka Kaisaria. Na kutoka Kaisaria pale anakaa muda mchache, wanakuja mabalozi, mfalme, wanasheria wakuu, watu wakubwa wakubwa wa kimataifa. Paulo anawashuhudia wanapomshitaki, anasema nimemwona Yesu aliyefufuka, Yesu ametukuzwa na mfalme. Yesu ni mfalme, ameshinda mauti. Bwana asifiwe sana. Baadaye akapandishwa meli ya Alexandria, akaenda mpaka Rumi. Alipofika Rumi, anahubiri watu wa nchi mbalimbali, akitangaza Yesu anakuja, Yesu ni mfalme. Akabatiza familia ya Kaisari, akabatiza watu mabalozi wa nchi mbalimbali waliokuja pale, akawashuhudia injili haiwezi kufungwa. Maana Paulo alipokuwa amefungwa ndipo akawahubiri watu wa daraja la juu na mabalozi wa mataifa mbalimbali. Akalitukuza neno la Kristo anayekuja mara ya pili katika utukufu na kuleta ufufuo, utukufu wa furaha ya milele kwa wenye haki. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu anakuja, na kitabu cha Matendo kinapomaliza kinasema Paulo amekamatwa, yuko Rumi, makao makuu ya himaya ya ulimwengu, na anahubiri injili kwa uhuru. Yule aliyefungwa injili haifungwi. Ameingia kuusuru ufalme wa shetani. Shetani amkamata akidhani kwamba amemumaliza, kumbe ndio amepeleka kiini cha kazi kule Rumi. Kanisa likahama kutoka Yerusalemu likafanya Rumi kuwa makao makuu. Bwana asifiwe sana. Maana injili ya Yesu ikahubiriwa Rumi, na barabara zote zinazoenda Rumi, injili ikatoka Rumi ikaenea dunia nzima. Bwana asifiwe sana. Hizo hatua kuu tatu ni hatua kuu nne za kuandaa ulimwengu kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili. Je, tiketi unayo? Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza, swali la kwanza, je, namna gani ufalme wa Mungu maishani? Tubuni, ungameni dhambi, mwamini Kristo. Hiyo inaitwa kuhesabiwa haki kwa imani. Hatua ya pili, ubatizo kwa jina la Yesu kwa ajili ya kuosha dhambi na kutakaswa kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Hatua ya tatu, urejee kwa Bwana, dhambi zako zifutwe. Hiyo ndio inaitwa kugeuzwa nia. Haleluya. Na hatua ya nne inaitwa kufurahi katika Bwana, kufurahi kwa ujio wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio kutukuzwa katika neno. Neno la Bwana likatukuzwa.